Hizo za saizi uliziandika?
Wewe tena subiri yako hapo tena, unaingia ndani kama nani?
Usinichanganye. Alafu isitoshe siongei na mwenye mbwa. Naongea na mbwa mwenyewe.
Nyumba yako hii. Unasaidia basi kutoa mchango wa kodi hapa. Nimekukaribisha.
Nimekuja na mzigo wa pesa ili wewe ukatoe mimba.
Nisikilize, kama mkeo unamwachia marage robo, mimi niachie la kunde robo.
Babu wewe. Babu. Hata samaki hawezi kuishi bila maji, ila maji yanaweza kuishi bila samaki. Hivyo hata mimi kuishi bila wewe siwezi.
Wow. Wewe vijua swali tena mimi ukaniambia vijua vijua, nikasema nitakuja kuchukua, nimepita hivi nimepita vile, mambo mengi.
Kajikuta kapigwa mbili kaenda kulala huyu mama.
Yaani tena usiniambie leo uhakika, usinitie mzuka shoga yangu. Upo?
Utajifikiria sana. Lakini hatutaki kuzungusha sisi kama tiara. Alete hela yetu kesho saa 3 asubuhi, nasi tunaelewana? Bila hivyo atatuona wabaya.
Una kipindi mtoto, nitashindwa kulipa hilo deni na nitalipa zaidi yake. Tuelewane tu.
Sasa nakwambia hii ni chata chafu. Nitakuja kukufanya kitu kibaya ambacho hutakuja kuamini maisha yako yote.
Yaani mwanamke huyu ana roho mbaya kiasi gani mpaka anamwambia mwanangu mimi nimekufa, ananiua kwa mwanangu.